Habari yako mwana SnS, karibu tena kwenye kipindi hiki cha Fix You with Kamurin. Natumaini unaendelea vizuri kabisa. Asante sana kwa kuwa mfuatiliaji mzuri wa kipindi hiki. Tunaona komenti zenu, tunaona michango yenu. Tunawashukuru pia wale ambao mnatupa mawazo mapya, lakini tunawashukuru pia wale ambao mnapingana na mada ambazo zinakuwa zinatolewa hapa. Mnatufanya tufanye kazi na juhudi zaidi ya kufanya vitu vikubwa zaidi ili kuweza kuwaelewesha watu vitu ambavyo vinaonekana ni mtambuka. Na naomba tu niseme kwamba mtakuwa mnaniona sana na MAMA TERRY. Nitakuwa nafanya kipindi kimoja alafu anafuata tena MAMA TERRY kwa sababu anajua vitu vingi, anaufahamu wa vitu vingi, na mimi nimeona nifanye naye mpaka pale nitakapoona sasa nimeridhika, yani nimeona kwamba sasa nimefika mwisho. Lakini na leo niko naye tena hapa MAMA TERRY. Leo anakuja kutufunza kuhusu namna ya kuishi na mke au mume mwenye GUBU. Ndio umeshaoa, umeshaolewa, umeshamuoa, lakini ndio hivyo, ni mtu mwenye GUBU. Yani na wote mnawajua watu wenye GUBU vile wanavyokuaga. Kwa hiyo tuko hapa tupate mawili matatu kutoka kwa MAMA TERRY, lakini nitamchomekea kidogo na swala la mazoea. Kwa hiyo karibu sana MAMA TERRY, ujitambulishe tena. Japokuwa watu wamekuona sana, lakini ujitambulishe tena ili hata ambaye anatuona mara ya kwanza leo aweze kukutambua.
Wana SnS na wasalimu, naamini mko katika afya njema na naanza kupata mapenzi, naanza kuwapenda sasa. Mimi naitwa MAMA TERRY.
Hivi MAMA TERRY, jina lako halisi ni lipi?
Jina langu halisi ni Terry, lakini watu wakaamua kunipa na mama. Sasa ni cheo kikubwa mno sana sana, lakini nimekistahili kwanza kwa upande mmoja kwamba mimi ni mama, kwamba nimeshaleta watoto duniani. Lakini wao wamenipa mama kwa upana wake zaidi ya kwamba nina watoto, lakini ni mama, mama wa wengi, mama wa wote.
Wa wengi.
Nashukuru sana kwa jina langu mimi MAMA TERRY.
Alright. Basi huyo ni MAMA TERRY. MAMA TERRY, basi tuende kwenye mada ya leo kwamba tunawezaje sasa sisi ambao tayari tumeshaingia kwenye ndoa, au hata yule ambaye anajikuta, unajua hadi maboyfriend pia na ambao hawajaingia kwenye ndoa nao wanakutana na watu hao wenye GUBU. Kwa hiyo mtu anawezaje kuishi na mume au mke mwenye GUBU?
Wanaishi maana wako waume ambao wanaitwa waume, yani mume ambao wanagubu, na wako wanawake ambao ni wake ambao vile vile wanagubu. Kuishi wanaishi. Sasa wataishije? Watu wenye GUBU kuishi nao ni kuwa na uvumilivu, tena uvumilivu wa ziada. Kwa sababu kwanza GUBU ni nini? Labda tuseme GUBU ni nini? GUBU ni usemaji uliopitiliza. Yaani mtu anazungumza jipya ama la kurudia. Utasema huyu mtu anagubu. Mazungumzo yasiyoisha, si ya kutia story, hapana, ya uchambaji. Na si lazima uchambaji wa kwamba anakuchamba labda kwa matusi, lakini ina kwamba ile haridhiki, basi anaongea tu, jambo limetendeka, yeye kwake haliishi, anakuwa analizungumza analizungumza, yani hayaishi ya kwake. Sasa kwenye mahusiano kwa kweli si jambo zuri sana, inataka uvumilivu.
Kila siku anakumbushia.
Lakini ukienda kwa mapana yake, GUBU inaelekea ni mtu ambaye hatoi msamaha, hasamehi. Kwa sababu kama mtu anasamehe, basi yaliyopita yamepita, yanakuwa yaliyopita ni ndwele, tugange yajayo. Lakini yeye ndio hayo tu, ni mchana ni usiku. Mtu mwenye GUBU anaweza kawa ni mtu ambaye anasimanga, anasimanzi. Maana GUBU nayo pia ina tabaka zake. Mtu anaweza kawa na GUBU, mtu ambaye anasimanga. Mtu anakusimanga, we kwani nini wewe, ulikuwa nini? We si nimekutoa, ulikuwa huna chochote, nimekustaarabisha mimi, Nimekutoka kijijini, we ulikuwa mshamba, mimi ndo nakuonyesha mji. We kwenu maskini sana, We kwenu maskini, mna nini? Nani kaendelea kwenu? Toka babu yako, babu ya babu yako, babu yako, baba yako, kaka zako wote, kuna mwenye gari, gari umekuja kuipandia kwangu. Mtu anagubu. We ulikuwa asubuhi unakunywa chai na mkate wewe, huja kuona kwangu. Anakusimanga. Ulikuwa huvai vizuri, ulikuwa hivi, ulikuwa vile, ya zamani yale anayaleta na kukumbusha. Hata jambo ambalo labda ulikosea, basi kila leo litakuwa yalishapita hayo ya mwaka juzi ulikosea, basi tena litarudishwa. Kukitokea kitu tu basi anakumbushia. Anaweza kawa labda ni mwanamke anakumbushia, labda mume alimkosea. Mume alimkosea, basi kila kukitokea jambo lingine jipya yeye anakumbushia alivyokosewa na ule mume. Au mume alichepuka, lakini akakubali na akatubu na yakaisha. Imepita miaka miwili, imepita miaka mitatu, wanakuja kuzungumza, anakumbushia. Nitakuamini vipi? Suliwahi kuchepuka bwana, sulishaniambia kama umenisamehe. Ndiyo, nimenyamaza tu. Nimenyamaza tu, lakini sio kama naamini amini sana. Sasa gubu inaweza ikaenda kwa matabaka ya hivyo. Anaweza kawa hata kwa upande wa mwanamke alikosea kitu, basi itakuwa ni hivyo. Yani haliishi. Mtu anagubu ni mtu ambaye hamalizi jambo. Hamalizi jambo. Inaweza likawa hata jambo jipya, lakini halitamalizika kwake. Ananungunika nungunika na manunguniko yasiyoisha.
Lakini sasa Mama Terry, mtu akiomba, kwa mfano mimi nitasamehe vipi kama mtu hajaniomba msamaha? Si ndo manunguniko yanaanza sasa hapo.
Unajua,
Yaani mtu kama amenikosea, hajaniomba msamaha, na ndo tunaishi wote kila siku, amka, pika, pakua, hajaniambia chochote, hajaonesha nia yoyote ya kwamba amekosea. Manunguniko pale ndo naanza kulalamika.
ni kweli nakubali sana, lakini hamna kitu kibaya katika maisha kama kutokusahau. Yaani nitakupa mfano kwenye nchi ya Tibeti kuna hawa tutaita kwa makasisi, lakini wanaitwa Buddhist monks. Hawa watu ambao ni watu wa Budha, yani Budha ndio mtume wao, nabii wao ni Budha. Sasa wale makasisi wa kule, hao Buddhist monks, huwa hawachanganyiki na wanawake kabisa. Wao wanaishi maisha tunasema kwa lugha ya kigeni celibate life. Yani maisha ambayo hawana mahusiano yoyote ya kijamii na wanawake. Sio kujamiiana tu, lakini hata kumshika mkono mwanamke ama kuwa katika kundi la wanawake. Yani wao ndio wako hivyo. Sasa kulikuwa na mwalimu mmoja anaitwa Lama Mingyur Dondup. Huyu Lama Mingyur Dondup alikuwa na mwanafunzi wake ambaye alikuwa anaitwa Lobsang Rampa. Sasa mji wao mkubwa, wao walikuwa wanaishi milimani, milimani kabisa, ndio kuna hizo monastery, hizo convent taita nini, ndio kuna makazi yao milimani huko. Sasa mara moja moja wanafuata mahitaji kwenye mji wao ambao unaitwa mji wa Lhasa. Sasa safari hii yule mwalimu akaondoka na mwanafunzi wake. Yaani ina maana Mingyur Dondup akaondoka na Lobsang Rampa, wakaenda Lhasa kwenda kuchukua mahitaji muhimu. Sasa wakafika kwenye njia wanayopita, wanavuka kijito. Ni mto lakini si mto mkubwa sana. Safari hii kufika pale kijito kimefurika. Mvua kubwa imenyesha, basi mto ule umefurika. Sasa haikuwa rahisi kupita kama hujui kuogelea. Lakini walivyofika pale wakamkuta mwanamwali mmoja yuko pale, kasimama, anataka kuvuka kwenda upande wa pili. Tena analia kwa uchungu. Akawasalimia kwa kuinama kabisa, kwa heshima kabisa, viongozi wakubwa wa dini hao wakainama. Alafu akalia akasema, naomba unisaidie, mamangu mgonjwa sana mahututi, nimkute nisimkute, na hapa nashindwa kuvuka. Basi ule mwalimu hakufikiria, akamchukua ule binti akamweka mabegani, akaogelea naye mpaka upande wa pili. Binti akateremka akaondoka. Mwalimu akaondoka na mwanafunzi wake naye aliogelea, wakaenda Lhasa, wakanunua mahitaji yao, wakamaliza, wakarudi.
Wakawa wamepeleka yale mahitaji kwenye makazi yao. Sasa kesho yake mwanafunzi si anaingia kwenye masomo, kanuna kweli kweli, kanuna. Sasa mwalimu kakaa kimya, anamtazama tu. Mwalimu asemi neno, anamsomesha mwanafunzi, hayupo hapo kabisa. Mwishoni mwanafunzi akaona potelea pembeni. Akamwambia mwalimu, wewe muongo. Mwalimu akashangaa, mimi muongo tena imekuwaje? Asema wewe ni muongo. Akamwambia mimi ni muongo eh. Haya, niambie uongo wangu. Akamwambia wewe umenifundisha kwamba sisi maisha tunaoishi ni hatuwezi kabisa kujumuika na wanawake wala kuwagusa wanawake. Haya, mimi nimejumuika na nimekufundisha afu nikafanyaje? Wewe mbona umemgusa mwanamke? Mimi nimemgusa mwanamke. Sote umemgusa. Umembeba. Umemshika mwanamke ukambeba. Tena ulipokuwa unambeba nguo yake ikapanda kidogo, mguu ukaonekana mpaka paja, ukambeba ukaogelea naye. Kuogelea naye zile nguo zikawa zimeingia maji, maungo yake akawa anaonyesha nguo ile imebana. Halafu unamteremsha na paja likaonekana. Ukamwachia akaenda. Sasa wewe mwalimu unafundisha nini? Mbona ulimbeba? Akasema mimi lama mingi ya donda hapa. Nimebeba mwanamke nikamvusha kwenye mto, tena nikampandisha kwenye mabega yangu. Nguo zikapanda kidogo, paja likaonekana. Halafu nguo zake zikaloana, kumshusha upande wa pili maungo yanaonekana na paja likaonekana. Mimi sijawahi kufanya hivyo. Sijawahi. Akasema mwalimu, si ndio maana mimi nasema wewe muongo. Si jana ndio umefanya. Akasema wewe ndio ulimbeba. Wewe ndio ulimbeba na bado unambeba mpaka dakika hii, bado unambeba. Mimi nilitoa msaada, nilifanya service. Yule pale ni binadamu, nisingeza kumwacha. Mama yuko taabani, nimemvusha. Sikujua namvusha mwanamke wala mwanamume, kwa sababu sikuona jinsi yake pale. Mimi sikujali jinsi yake ni mwanamke. Nimetoa service kwa mwanadamu mwenzangu, nikamvusha. Ikaisha pale pale. Wewe ndio unanikumbusha sasa kwamba nilibeba. Kwa hiyo wewe ndio ulikuwa unaangalia nilivyombeba, nguo ikapanda, ukaona paja, nguo ikaloana, ikamshika maungoni, ikamshusha. Wewe na bado unambeba, manake unafikiria. Umeona eh? Sasa kuna mambo ambayo kakuomba samahani, hakukuomba samahani, unaachia, huyabebi.
Kwa tatizo fikra.
Tatizo ni kule kubeba. Tatizo kwa sababu sasa yule aliyebeba katua mzigo. Yule ambaye hakukuomba wewe samahani katua mzigo. Wewe ndio umeubeba, unajitia jakamoyo kwenye mwili wako, kwenye roho yako, mtima wako, kwenye moyo wako. Basi unakuwa na mkungumelo, moyo unaenda, unasokota, unafikiria kuniomba samahani, alifanya hivi, alifanya vile, mimi alinitukana, kantukana mimi, hakuniomba samahani, hakujali, yeye kakutukana ikaishia. Wala hakumbuki tena kama alikutukana. Na hata kama akikumbuka alikutukana kwake si story. Wewe sasa uliyefanyiwa ndio umebeba ule mzigo, umebeba ile maumivu, unajiharibu mwili wako, fikra zako, hisia zako, akili yako, unafikiria. Wewe ndio unaumia. Kisa gani kujiumiza hivyo? Mambo yalishapita. Mimi kantukana, kaniita mbwa, kaniita mbwa mimi, basi pale kaniita mbwa, unaanza kumuona mbwa, unamuona na mdomo wake, unamuona na masikio yake, unaona mpaka na mkia wake, unamuona mbwa. Yeye alikuita mbwa, kataja tu mbwa, wewe umekuwa mbwa. Wewe unaanza kumfikiria mbwa mpaka unamuunda mbwa, mpaka unajiona wewe umekuwa mbwa. Lakini ukijiangalia huna mkia, huna meno ya mbwa, lakini unajipa ile hali, unajiumiza. Na kila ukikumbusha, wewe siku ile ulinitukana, uliniita mbwa mimi, wewe ushaniita nyau mimi, wewe sijui ushaniita mimi jongoo, ushaniita mimi kuku, mimi umeniambia nina akili za kuku. Mimi nakumbuka mwaka juzi uliniambia mimi nina akili za kuku, nimekaa kaa tena umekuja kuniambia mimi. Yani GUBU hayaishi, unayahesabu. Unayahesabu. Kwa hiyo ndio hiyo. Kuna mambo mengine kweli kabisa katika mahusiano kunabidi kuwe na samahani.
Yes.
Mtu yeyote ambaye ni mtu Amestaarabika. Nikisema kustaarabika sio kuvaa nguo nzuri ama kuwa na wanafasi. Mtu anastaarabika, mtu yote, labda niseme muungwana.
Yes.
Mtu yeyote muungwana, lazima anapomtendea mwenzake jambo ambalo limemkwaza aombe samahani. Lakini kama hakufanya uungwana huo, hakuomba samahani, wewe kwa nini unajiua? Labda kama alikupiga, kama ni kipigo unasikia maumivu, hapo ni tofauti. Lakini ni maneno. Mimi nakumbuka tulivyokuwa tuko shule, tena toka tuko kwenye shule ya awali mpaka shule ya msingi, tulikuwa tuna wimbo tunaimba, sticks and stones will break my bones but words or names can never hurt me. Yani fimbo na mawe vinaweza vikavunja mifupa yangu, lakini maneno maneno hayawezi, hayavunji, hayawezi kuniumiza. Lakini leo imekuwa kwamba maneno yanaumiza, yanaumiza mtu mpaka anakonda, anakuwa na jakamoyo kwa ajili ya maneno. Alinitukania babangu, alinitukania mamangu, sijui ni yale tukana ilishaisha. Sasa ile pale inakuwa ni gubu.
Kuona. Kwa ugumu ndo liko hivyo.
Sisemi kwamba wewe ukitukanwa na mtu akukuomba samahani usione uchungu, lakini ule uchungu basi usizidi mipaka. Uwe na kipimo, isizidi mipaka. Sio tena basi yani inakuumiza, inakukwangua kwenye moyo wako, mwaka umepita, kile kifika tarehe ile unakumbuka.
Sasa kuna watu Mama Terry, miaka nenda rudi, wako hivyo hivyo hawabadiliki.
Ndio nasema wanajibebesha mizigo, na hii mizigo wanaona inawafaa. Wewe ukiangalia pana kinachojenga hapo. Huu mzigo unafaa, unafaa kuendelea kuubeba.
Kwa hiyo athari yake ni nini? Athari yake kwake binafsi na kwenye mahusiano aliyomo.
Unajua kuna kitu tunasema kwa lugha ya kigeni too monotonous. Monotonous ni kitu ambacho kinarudiwa rudiwa. Monotonous kimeshakuwa cha kawaida, cha kawaida. Sasa haitakiwi hali ile iwepo kwenye mahusiano. Pawe na ule ukawaida mpaka mtu anajua kabisa kama nikisema hili huyu atajibu hivi. Nikisema hii yeye atasema hivi, atareact hivi. Haitakiwi. Haitakiwi hivyo. Wako lakini unabeba mizigo, unabeba mpaka mwenzako sasa anaona kama hapa hii leo nimekosea hivi, ya, basi hii itakuwa wimbo wa taifa. Utaimbwa miaka 10. Why? Lazima kuwe na utofauti. Sasa wewe unayebeba mizigo, unanisikiliza kama kawaida yako kwenye mahusiano unabeba mizigo, itue. Kuwa tofauti. Kuwa tofauti. Umeitwa paka. Paka mnyama mzuri tu, si anakula panya bwana. Kwani kuna ubaya? Umeita mbwa. Mbwa mnyama mzuri, mbwa sana linda bwana, ni mlinzi mzuri. Kwani kuna ubaya? Kwa hiyo mtu unaangalia unafanya nini. Lakini wewe pia unayetendewa ni vizuri ukasema. Ndio maana tunasema kwenye mahusiano kuwe na mawasiliano. Kwa mfano nimetoa huu mfano wa Lama Mingyar Dondup na Lobsang Rampa. Yule mwanafunzi alisema, asingesema asingejifunza. Asingesema asingejifunza. Yeye alikuwa anaona mwanamke kabebwa, basi yuko kwenye akili yake kambeba, kambeba. Lakini mwalimu akamweleza, wewe ndio ulembeba, mimi nilifanya service nikamwacha, wewe bado unambeba. Akajua kumbe likitokea jambo na mimi natupa huko naachia. Kwa pale ilikuwa ni fundisho kubwa sana.
Yeah.
Hata kwa sisi wengine ambao tulisoma ile story, ni fundisho. Hata napenda pia hata wanaotusikiliza wana SnS liwe ni fundisho. Kuna vitu ambavyo inabidi maishani tuviachie. Lakini wewe unayetendewa ukaumia, sema, mwambie mwenzio, hii bwana unayofanya unanikwaza. Umenitendea hivi na hivi na hivi, samahani hamna, mimi hapa umeniumiza. Ndio mawasiliano, communication, unajiexpress.
Kujiexpress.
Ama wewe unayeona kwamba mke wako anagubu ama wewe unaona mume wako anagubu, unamwambia bwana, hii kurudia rudia, mbona mambo ya 19 kweusi? Hasa 19 kweusi mwaka 47 wewe bado unayarudisha tena nyuma kila leo. Mnaelezana kwa sababu ndio kusameheana.
Yeah.
Na wewe mtu pia ujisamehe mwenyewe. Kujisamehe mwenyewe, umefanya makosa ukajisamehe mwenyewe, ukamsamehe mwenzako. Manake hata kuna sala, utusamehe makosa yetu kama na sisi tunavyowa Samehe wale waliotukosea.
Wasamehe walio.
Wewe unaposamehe na wewe unasamehewa. Lakini pia kuna na wewe pia ujisamehe wewe mwenyewe. Kwa hiyo ile mizigo inakuwa umeitua ile mizigo.
Yeah. Aya. Sawa sawa. Kwa hiyo tunaishi na tunatakiwa tusamee, tuachilie mambo yaende, yapite, tusikumbushie kumbushie. Kule kukumbushia kuna inawezekana kunatengeneza tatizo jingine eti.
Kabisa kabisa. Inategemea unakumbushia nini. Kuna vitu vya kukumbushia. Kuna vitu vingine vinakera kwa kweli, vinakera. Kama nilivyozungumza kwamba mwanamke anapenda kubembelezwa kwenye mahusiano yoyote, yawe girlfriend, boyfriend, yawe ni uchumba, yawe ni ndoa. Wakati mwingine wenzetu hawa wa jinsi ya kiume, mimi sipendi kwanza hapa hapa niwaambie wana SnS, hakuna kitu kinaitwa jinsia. Jinsia ni mchanganyiko wa mwanamke na mwanamme. Jinsi ya kike, jinsi ya kiume inakuwa jinsia, sio jinsia ya kike. Hakuna jinsia ya kike wala hakuna jinsia ya kiume. Ni jinsi ya kike na jinsi ya kiume. Mambo yao wanaofanya sasa, hawa wana wajibu huu, hawa wana wajibu huu, tunakuja kwenye jinsia pamoja, lakini ni jinsi. Sasa mara nyingi hawa kidogo niseme, si kama nawasema, lakini najaribu kuipoint out tu hii kwamba jinsi ya kiume mara nyingi katika ndoa, baada ule boyfriend girlfriend na uchumba, wanakuwa kama wameficha ficha kucha, ama ndio kuna ile shamra shamra, tuseme niseme labda hivyo ndani ama ule umeme unapita sana, wanaweza wakawa romantic, wakabembeleza bembeleza kidogo. Ikishakuja kwenye ndoa inakata. Ikishafika kwenye ndoa inakata. Sasa mwanamke hataki ile ikate. Mwanamke ni mtu wa kubembelezwa. Sasa nyinyi watu mmeoana kweli, mwaka mmoja tu we mume umeshasahau tarehe ya ndoa yenu? Mwaka mmoja tu umeshasahau. Yaani ile wedding anniversary hata ile ya kwanza umesahau. Na ndoa ni kitu cha muhimu mno. Sisemi kwamba wedding anniversary basi ndio hakutaliwa kama ikisahaulika ama mambo hayataenda, lakini kwa mahusiano ya wewe na mke wako, kwa nini usikumbuke? Kwani usijitahidi kukumbuka? We unafahamu kabisa kama tarehe ya mke wangu kuzaliwa ni tarehe hii, halafu eti birthday pia umesahau. Mpaka uone kwenye Instagram mwanamke kaandika happy birthday to me, basi ulipita kwenye page ndio kumbe birthday yake leo. Wanawake wana tabia ya kutokusahau. Kwa hilo kwa kweli kwa wanawake si rahisi kusahau. Wanawake wana tabia ya kutokusahau birthday, wedding anniversary, si rahisi kusahau.
Hiyo ni kweli.
Lakini mara nyingi wanaume kidogo pana huo ugumu. Lakini anapokuwa ni girlfriend, anataka kuweka na surprise party, anakumbuka birthday. Lakini anapokuwa tena kishakuwa mama watoto, sasa ni mke, eti ghafla birthday kasahau. Sasa kuna vitu vingine kidogo vinachoma kwenye moyo kwamba kwa nini anasahau? Mbona mimi tumekaa boyfriend girlfriend miaka 4 hakusahau birthday yangu? Leo tumeoana mwaka mmoja miwili tu ndio birthday tena hakumbuki.
Au nimechuja.
Au ndio nishachuja. Sasa na wewe usianze kusema umechuja, pengine umechuja kweli.
Manake do.
Ehe, maanake pengine umechuja kweli, umejichujisha. Kwa sababu kuna hiyo tabia pia ya kujichujisha. Unajichujisha mwenyewe. Wewe mwenyewe. Vile ulivyokuwa kabla ya kuolewa ilikuwa tofauti. Sasa mmeshaoana, unaona basi umepata passport, wewe ndio mwenye nyumba, mama mwenye nyumba. Hapana.
Mama Terry unajua.
Ulikuwa unavaa vizuri kulipokuwa ni girlfriend na boyfriend, vaa vizuri. Uchumba ulikuwa unavaa vizuri, unaonekana kichuno, vaa vizuri. Nywele, muonekano wako, nywele zako vipi? Ni safi, ni sawa? Sasa wewe Ulivyokuwa katika mahusiano kabla ya kuolewa, ulikuwa mambo yako mengi ni mazuri, na unaonekana mzuri. Leo umeolewa, kweli ni sawa, ni sawa, unaona ni sawa kabisa. Saa ya kulala unavaa t-shirt, ukimwi unaua. Ndio nguo yako ya kwenda kulala, ya umevaa t-shirt, ukimwi unaua.
Labda napeleka ujumbe, labda nimeshaona dalili.
Si unapeleka ujumbe, umejisahau tu, umechukua tu, jitayarishe kuhesabiwa. Sensa. Ndio nguo yako ya kulala. Umetoka kuoga, umevaa kanga yako ama kitenge, alafu na t-shirt juu, jitayarishe kuhesabiwa. Hivi kweli, hivi hata inaleta hata mudi kweli ya kwenda bedroom, inaleta hata mudi kweli, inaleta hamasa.
Hapana.
Inaleta hamasa ya kwenda bedroom kweli, yani mtu awe anategemea kitu fulani. Hategemei. Sasa anze kuambia mama vua hiyo t-shirt, ama wewe mwenyewe unafika mahali basi unaivua, lakini t-shirt ndio hivyo tena, pengine ile t-shirt umeivaa mpaka kwa pani tena kumeshakuwa na rangi ya jasho.
Basi usiniangalie mimi, ukiona ongea mwangalie huyo.
Unakuwa umeivaa mpaka kwa pani tena imeanza kuwa na rangi ya manjano, jasho lile. Basi unaivua hivi, yani haitamaniki, haipendezi. Kweli.
Sasa umekuja kabisa kwenye topic ambayo nilikuwa nataka nikuulize kwamba tunawezaje kuyaua mazoea, kwa sababu moja ya kitu kinarudisha mahusiano nyuma ni mazoea au kuchukulia vitu poa. Sasa mimi nauliza kwa niaba ya wale ambao wamekaa miaka 10, miaka 15, miaka 30. Hawa tunawezaje kushinda hii hali ya mazoea? Yaani kuweza kumaintain, kukeep up hiyo pesa ambayo unaizungumzia hapa.
Wala sio ku keep up. Ni hulka tu. Ni hulka na kujua tu namna ya kuishi na mwenzako, ni kujipenda. Actually niseme kwamba ni kujipenda.
Kujipenda ya.
Kama unajipenda vya kutosha, utakuwa katika unadhifu fulani. Utapenda kuwa na unadhifu kwa sababu unajipenda. Kwa sababu huu mwili huu ni nguo tu, kama nguo tunazovaa. Iko siku tutauvua, lakini kilichokuwa ndani ya mwili huu ndicho kinachopenda, ndicho kinachotamani.
Yes.
Sasa inategemea mawasiliano yako wewe na undani wako ndani. Lakini kama ni kupuru kupuru tu, basi hujijali. Lazima kuwe na unadhifu kwa mwanamme na kwa mwanamke, kuwe na unadhifu fulani. Na unadhifu wa kwanza kabisa kabla ya nguo ni mwili. Mwili wako mwenyewe uko nadhifu? Nywele zako ziko safi ama zinanuka? Ama zinanuka? Je, mwili wako, je, masikio yako unapooga unajisafisha vizuri? Ndani ya masikio, nyuma ya masikio, usiposafisha kunakuwa kuna harufu inatoka. Kinywa chako vipi, afya yako ya kinywa? Sasa ni saa ya kwenda kulala, kutoka kula, umepiga mswaki. Kuna wengine hapa wanajua mswaki kupiga asubuhi tu, hawajui kama saa ya kulala ndio nzuri zaidi kupiga mswaki kuliko hata hiyo asubuhi. Unapoenda kulala ndio bakteria wanajaa kwenye mdomo, kwa sababu kulala ni nusu kufa. Kwa hiyo ili kupunguza ule uzito wa bakteria kuwa wengi kwenye kinywa chako, piga mswaki. Umetoka kula, umemaliza, piga mswaki wako vizuri kabisa, kinywa chako kiko safi. Na kama pengine unajua kwamba hakuna activity yote itakayoendelea usiku, labda mnaenda kulala tu, hata ile dawa ya mswaki nyingine baada ya kupiga weka kidogo mdomoni, nenda kalale. Lakini kama kuna mengine ya ziada ambayo yataendelea, basi piga mswaki wako vizuri, jisukutua vizuri kinywa chako, harufu ya kinywa iwe nzuri. Uwe umeoga. Unadhifu ni kujipenda kwanza, ukaoga vizuri, ukajisafisha sehemu zako zote, uko msafi, halafu ndio inakuja nguo. Na mtu ambaye unajipenda ni nadhifu, hata nguo zako zitakuwa safi. Na usafi si lazima kuwa na nguo nyingi sana, lakini hizo ulizokuwa nazo unazifuaje? Unazinyooshaje? Unaweza ukawa wewe una nguo pengine 7 tu, lakini kila wiki siku moja unavaa nguo nyingine ukaonekana msafi. Pamoja na kwamba siamini kwamba wanawake wengi wana nguo 7, wanawake wana nguo nyingi sana. Lakini hata wanaume, We huna usafi, boksa yako inanuka, si safi. Ama mtu unapotoa nguo zako ukavua harufu mbaya, ukatoa viatu vyako hakukaliki, Mpaka viatu, hebu toa hivyo viatu mama fulani, hebu toa viatu, hebu weka nje huko. Viatu mtambo wa fungus huo unaweka nje. Kwa nini uwe mtambo wa fungus? Ukiwa nadhifu hutakubali miguu yako inuke hivyo. Ukiwa nadhifu hutakubali kinywa chako kiwe na harufu mbaya. Ni unadhifu. Alafu inakuja mavazi. Na mavazi nayo we unajijua kama jasho lako ni kali sana. Nimeshafundisha kwenye vipindi vingi tu vya ulivyo kwa ulacho. Limao. Unaweza ukachukua limao ukalikata ukasafisha kwapa zako, na limao lile umeshalikata umetoa mbegu, unaweka kwenye kwapa unasafisha kiasi ya mwezi mmoja. Ukiwa unafanya hivyo mara mbili mara tatu kwa wiki, harufu kali ya kikwapa itatoka. Maana kuna watu ambao wananuka kikwapa, sijui nisemeje, harufu mbaya. Sasa mwanamme wewe unaenda kulala, ndio saa ya kumshukuru Mungu, kaweza kukuweka siku nzima uko hai. Ulichokifanya Mungu amekibariki, ama ndio uko mbioni kuomba baraka, halafu unaenda kulala unanuka kikwapa, halafu unamtaka mwenzako unyumba, na lile ni jambo la shirki, mnashirikiana. Basi mama anajitahidi afanyeje tu, lakini baba kikwapa kikali kinanuka. Yani hata ile hali, hata ile hamu pia inatoka, inapungua, iwe kwa mwanamme iwe kwa mwanamke. Ule utofauti lazima pawe na utofauti kwenye usafi kabla utofauti mwingine.
Sasa Mama Terry hapo.
Usafi kwanza, unadhifu, kujali mwili wako. Alafu ndio anakuja mambo mengine sasa ya upya mengine, lakini hayo kwanza.
Kuna hili swali gumu kidogo, lakini kuna mahali nilikuwa napita, kulikuwa kuna mjadala, vijana wanabishana, vijana wa kiume wanabishana kwamba unajua, ili ukijua kwamba umemridhisha mwanamke lazima atoe sauti nyingi. Wengine wanasema lakini sio lazima kuwa hivyo. Kulikuwa kuna mabinti pale na lakini sio lazima kuwa hivyo, sio lazima iwe hivyo. Naweza nisitoe sauti lakini nikaridhika, au naweza nikatoa sauti ili nikupe moyo kwamba unafanya vizuri, lakini kumbe haiko hivyo. Kwa hiyo labda uwasaidie vijana wa kiume, ile milio ya sauti huwa ina maana au inaweza isiwe na maana?
Nadhani tulifanya kwenye somo, nadhani tulishafanya kipindi hiki somo lililopita kwamba ile milio inaweza ikawa ni feki, inaweza ikawa ni kweli. Sasa hapo ndipo panapokuja lile swala la mfahamu mwenzako mwili wake.
Au kwenda ndani pale.
Mfahamu mwenzako mwili wake. Mwanamke, fahamu mwili wa mume wako au mshiriki wako kwenye mahusiano. Mi napenda hasa kwenye ndoa, kwa sababu haya mengine kwa kweli, yani vijana ni uzinifu. Manake wazungu wanasema let's call a spade a spade.
Yes.
Wewe kama unashiriki tendo hilo na hujaolewa na hujaoa, ni uzinifu.
Yeah.
Hakuna neno lingine, ni uzinifu. Lakini inakuwa halali pale ambapo pana ndoa. Sasa najua hata nikisema hamtaacha na wengine mtasema sana, lakini ni kweli ni uzinifu, haibadilishi hiyo, ni uzinifu. Sasa tunapokuja kwenye ndoa, mfahamu mwenzako kwanza, fahamu mwili wako, ufahamu vya kutosha mwili wako, halafu mfahamu mwenzako mwili wake vya kutosha sana. Nimeshadiriki kusema kama basi kila mmoja awe amchukue mwenzake kama doli, kama vile mtoto anavyochezea doli akalipekua pekua, basi na wewe mke wako awe doli, na wewe mume wako awe doli. Umfahamu vya kutosha. Utakapomfahamu utajua mimi niko na mwenzangu sasa hivi tunashiriki tendo hili, ni sehemu gani ambazo nikimgusa atajisikia. Na hapo ndipo utakapojua hata huo mlio ni wa kweli ama ni wa uongo.
Kwa hiyo lazima upewe kodi. Lazima upewe kodi.
Lazima kuwe na hizo coded, hizo signals hizo ziwepo. Umfahamu. Kwa utakapomfahamu wala hakuna nani hii mjadala hapo.
Kwa hakuna haja ya kujipa moyo kwamba zile kelele wewe ndo kidume zaidi.
Unajua na wengi anapotokea hayo ni wale ambao si wanandoa.
Kwenye ndoa mara nyingi sio hivyo. Wale ambao sio wanandoa, mtu anajua tu nimechukua mwanamke asubuhi nitampa pesa, basi yule mwanamke atatoa milio mingi.
Mm. Anachakalika.
Ehe, lakini ile sasa imekuwa ni kama biashara. Kwa kweli pale hakuna reality, hakuna ukweli pale, mnarubuniana tu, ni kurubuniana.
Mm. Mm.
Lakini inapokuja kwenye ndoa ni muhimu kufahamu kweli na pawe na uwazi.
Yeah.
Kwa sababu ndoa, jamani, ndoa mnalala kitanda kimoja, unaishi na mwenzako, unamfahamu kuliko hata wazazi wake wanavyomfahamu. Maanake ndoa si tabia tu, ndoa na hii miili pia.
Mm.
Lazima umfahamu mwenzako vizuri sana. Na kama ninyi ni marafiki, ndio maana mimi nasisitiza urafiki kwenye ndoa. Na kama kuna mawasiliano mazuri kwenye ndoa, mwenzako atakwambia kwamba hapa tunaendelea, lakini mimi sijisikii.
Mm.
Na atakwambia mimi ikiwa hivi na vile ndio nitakuwa najisikia.
Mm.
Kwa sababu hakuna aibu, hakuna aibu. Hamuoneani aibu kwenye ndoa. Kama mko vizuri, hakuna kuoneana aibu. Kwa kila mmoja anajua hapa kumridhisha mwenzangu, nikifanya hivi na hivi na hivi nitakuwa nimemridhisha. Nikienda hivi na hivi na hivi nitakuwa nimemridhisha. Pamoja na kwamba mara nyingi hayawi hayo.
Mm.
Unakuta kuna ndoa nyingine ndio zile za bwana na mtwana.
Mm.
Zipo hizo ndoa, zilikuwepo na bado zipo na zitaendelea kuwepo.
Mm.
Mwanamke hana sei, yani mwanamke hawezi kusema chochote kwenye tendo la kujamiana. Mwanamke hana sauti. Hata kama anaumia hakuna sauti.
Anatumika kama chombo.
Hata kama anaumia, akimwambia mwenzake mimi naumia, anaambia nivumilie kidogo, nivumilie kidogo. Sasa pale pana ubinafsi, pana uselfishness, pana ubinafsi. Kwa nini akuvumilie tendo ambalo ni la burudani? Kwa nini we umwambie mwenzako vumilia, ama leo mimi naumwa, sasa basi mimi mbona nataka, lakini mwenzako anaumwa,
Yes, hiyo bora uiongelee.
mwenzako anaumwa.
Kuna wanaume wengine anajuaga mwanamke hataki kuumwa.
Sasa kama hili tendo ni zuri, kama hili tendo ni zuri, na mwanamke naye pia vile vile sana alitaka tendo hilo, sana alifurahia pia.
Mm.
Sasa anapokuambia kwamba anaumwa, sina wewe basi uone mwenzangu anaumwa, usikitike mwenzangu anaumwa, basi leo ipite mpaka atakapopona. Lakini anaumwa unalazimisha kwa sababu wewe unataka, sasa mimi niende wapi? Unaniambia kwani unaumwa sana? Bwana nasikia naumwa. Unaumwa sana. Kuna mmoja mimi aliniambia alikuwa naumwa na malaria.
Mm.
Alikuwa na malaria na ameondoka hospitalini, amepelekwa na mwenzake. Ni mwanamke huyo, ana malaria kali. Mume kampeleka hospitali, wamekwenda hospitali, mama amepimwa homa, homa ilikuwa kali sana. Wamerudi nyumbani, ajabu ni kwamba walivyoenda kulala, mwanamume anasema apewe unyumba. Mwanamke akamwambia mume wangu, nionee huruma, sina umwa na unipeleka mwenyewe. Asema sasa mwili una joto namna hii. Mwili una moto sana. Mimi nataka hivi mwili moto wa homa. Mimi nataka hivi hivi kwa sababu una moto sana, moto wa homa. Akamlazimisha mwanamke, akaanza kufanya kile kitendo, mwanamke akatapika. Alivyotapika sasa kuona kama kamtapikia tena imekuwa ni balaa, anaanza kumtia vibao, wewe mbona umenitapikia? Malaria pia kuna kutapika tena, katapika nyongo manjano. Sasa amekasirika, ametapikiwa, lakini yule anaumwa, angemvumilia.
Mm.
Kwa hicho ni kitendo cha kikatili. Huko ni kufedheheshana.
Yeah.
Hilo ni tendo la aibu.
Yeah.
Haitakiwi iwe hivyo.
Kuna wanaume wanapaswa kujua hilo kwamba kuna muda mtu anakuwa anaumwa, kuna muda mtu ajisikii vizuri, kuna muda hauko tu katika hali ya kawaida.
Na si wanaume wote, pamoja na kwamba ni idadi kubwa, lakini kuna wengine ni wastaarabu, kuna wengine ni waungwana.
Mm. Yeah.
Tena anaangalia kabisa kama tena anaangalia na kukuuliza kama unajisikia.
Yes.
Hata kama yeye anajisikia, lakini anakuuliza kwa sababu anakupenda, kwa sababu anakujali. Na mtu anayekupenda na kukujali lazima atakuwa anakufikiria. Anakuuliza kwamba leo itawezekana na anakutayarisha. Sasa mwingine hata matayarisho hakuna, ni kwamba tulete, nataka. Basi anakuparamia hivyo hivyo, wewe huko tayari, unaumia, kwa hiyo unachukia, Anakuleta tafurani. Inakuwa kwa kweli hapo ni ndoa, lakini ni kama ndio hapo kama ndoa ndoana.
Mm.
Hiyo ni ndoana tena si ndoa. Ndio maana anasema kwenye ndoa kuwe na urafiki, kwenye ndoa kuwe na mapendo.
Kwenye ndoa kuwe kunajaliana na kufikiriana pande zote.
All right.
Mwanamke basi mume kipato kimepelea, unaanza kumtesa kwa kumnyima unyumba. Mi stoi, mimi simpi, nilikuwa nataka hiki na kile na kile, kama hawezi kunitimizia siwezi kukubali. Hapana, haiendi hivyo. Kama ni mtu unamjali na unampenda, huwezi kufanya hivyo, kwa sababu hata kwenye mwaka kuna nyakati, kuna wakati wa kipupwe, kuna wakati wa kiangazi, kuna wakati wa masika, kuna vuli. Kwa hiyo vitu haviendi sawa unavyofikiria, kuna mabadiliko. Na haya mabadiliko yanaweza kuwa hata pia kwenye mahusiano, hata kwenye ndoa kukawa na mabadiliko. Na inaposhuka baraka, Mungu anaposhusha baraka ni pale ambapo kuna mapendo, pale ambapo kuna kujaliana, kuna kufikiriana, kuna kuheshimiana. Hapo panakuwa na mapendo kwa pande zote mbili, mwanamke, mwanamme. Kwa sababu pale ile ni shiriki tayari, mmeshakuwa pamoja, na kwamba mnasema kama maisha tunaishi pamoja hivi, basi lazima pawe na maelewano ya hivyo.
Sawa sawa Mama Terry. Hili swali tunamalizia tu hapa kwa leo. Nadhani tumeshapata dozi zetu, tumeshaambiwa vya kufanya sisi ambao tunavaa matisheti yetu yenye maandishi. Hatutaki kuvaa matisheti jamani, twende tukanunue nguo zinazoeleweka za kulalia.
Ama t-shirt ya mtu ambaye amekufa, mmechapisha picha ya mtu ameshakufa, miaka 5 imepita, we ndio unavaa unaenda nayo kitandani kulalia. Sasa unamchuria mwenzio, unamchuria mume wako.
Na mume wako.
Huyu mtu mlishamzika, hata ni mama ni baba ni kaka ni dada, mlishamzika. Sasa unapovaa ile ndio kwenda kulala nao, unamchuria nani? Ile ni kumbukumbu, lakini si kumbukumbu ya hivyo, inavaliwa time zake.
Sawa Mama Terry, swali la mwisho, najua umeshagusia, lakini najua vijana wanapenda kusikia hapo. Yaani kuna vitu gani vinaweza vikatu, yani kwenye tendo lile sanaa, yani kuna kuwaga na usanii pale. Watu wanataka wausikie huo usanii, yani akijue kabisa hapa, hapa anafanyiwa usanii, hapa true.
Jana anafanyia usanii na mwenzake.
Kuna kuwaga na usanii sana.
Hasa huo usanii ndio nimesema pale, siweki mimi kwenye mapenzi ama mapendo. Kwa sababu kwenye mapendo hakuna usanii, hakuna kudanganyana.
Hakuna usanii.
Kwenye mahusiano kama kuna mapendo, ndio maana nimesema urafiki, mapendo, kuheshimiana, kujaliana, kufikiriana, hakutakuwa na usanii. Lakini pia
Kila mmoja atajionyesha vile alivyo.
mimi usanii ninaoupenda kwenye ndoa ni usanii unakuwa artist.
Yeah.
Usanii manake unajua vitu vinatofautiana, unakuwa msanii, unakuwa mbunifu. Sio tena mtu anajua kama nimeenda kulala hivi, basi huyu atagusa hapa, huyu atafanya hivi. Yani unamsoma mtu, unajua kila kitakachokuja, hiki kikimalizika hiki kitakuja hiki, kikimalizika hiki kitakuja hiki. Kuwe na tofauti, uwe na ubunifu. Jana ilikuwa hivi, leo tofauti.
Usitabirike yani.
Mtu hawezi kutabiri. Umeona?
Au anajiuliza kwamba leo nikienda itakuwaje.
Mtu hawezi kutabiri. Sijui leo itakuwaje, anaanza yani ile anticipation, anaanza kuanticipate sijui itakuwaje. Lakini sio kwamba ndio hivyo, ni missionary position, na sijui kwa nini wameita missionary position. Wengine wanasema ni kifo cha mende ama Mungu nione. Basi ni hiyo tu, miaka 40 ya ndoa ni hiyo position moja tu, mpaka unakuja kuangalia mwanamke usogoni nywele zile zimetoka. Nywele zimetoka kisogoni, zimenyonyoka. Jamani, msije mkaona vinyonyoke, unyonyoke huu wa nywele ni kisogoni tu. Maana nywele kunyonyoka nyonyoka kichwa kizima, lakini ni kisogoni tu ndio nywele zimenyonyoka. Hujui mwenzio kila siku ni hivyo, ni kalala. Alivyolala na kichwa hivi, kalala, wanaita nini? Kalala chali. Basi ni chali hiyo hiyo, nywele zile zinajisigina mpaka zinanyoka. Mungu nione, Mungu nione, staili yangu ni hii.
Basi asante Mama Terry, tumeelewa, tumeelewa.
Kwa hiyo mtu awe na ubunifu, Mtu usanii uwe usanii wa kuweza kubuni.
Ubunifu jamani.
Leo ni hivi, kesho ni hivi, kesho kutwa ni hivi.
Kwa ajili ya mwenza wako. Nakushukuru sana wewe mwana SnS kwa muda wako wa siku ya leo kuangalia Fix You with Kamurin. Ninaamini umejifunza mambo mengi sana. Naamini leo kwa kweli kuna vitu tumekuwa fixed vingi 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 sana. MAMA TERRY ataendelea kuwepo, takuwepo na vipindi mbalimbali, topic mbalimbali. Tunaweza hata tukatoka kabisa nje ya eneo hili la mahusiano. Kwa hiyo endelea kubaki hapo MAMA TERRY, mtu akikuhitaji once again, kwa mtu ambaye anatizama kipindi hiki leo ndo mara ya kwanza, anakupataje?
Ananipata kwenye peji yangu ya Instagram ambao ni MAMA TERRY TZ.
Nenda kwenye Instagram yake MAMA TERRY TZ. Nenda kaandike kule kwenye DM, kuna nafasi ya kutuma direct message kwenye Instagram, ndio maana inaitwa DM. Nenda kwenye DM yake, jielezee, uandike na namba yako. Yeye akiona inamfaa kesi yako aweze kushughulika na wewe, basi atakupigia yeye, atakwambia. Lakini lazima kwanza huo umeshampa kitu fulani fulani fulani, kwangu akiendi sawa. Yeye kwa muda wake akiona ni sahihi atachukua hiyo namba yako, atakupigia ili aweze kukusikiliza vizuri zaidi. Majina yangu mimi naitwa Irene Kamugisha, napatikana kwenye mitandao ya kijamii kama Irene Kamugisha underscore, lakini pia niko TikTok kama Irene Kamugisha. Issue yako ilete Instagram kwenye DM na mimi nitashughulika na wewe. Asante sana, tukutane tena episode ijayo.